Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, ukweli wa mambo umeweza kubainika kwamba Raila Amolo Odinga ndiye aliweza kuchangia pakubwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuweza kung'olewa mamlakani. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Andamana nami hadi tamati ni kuchambulia taarifa hii kwa kina. Mtazamaji, kulingana na madai ambayo yameweza kuibuliwa na aliyekuwa mbunge wa Bahati, namzungumzia Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, ni kwamba Raila Amolo Odinga baada ya kuweza kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza ameweza kuleta mtafaruku ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ambapo sasa Rais William Ruto ameweza kukosana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na hili limeweza kuchangia sasa Mheshimiwa Rigathi Gachagua akaweza kung'olewa mamlakani. Kulingana na Kimani Ngunjiri, anasema kwamba Raila Amolo Odinga amekuwa akivamia wale ambao ni wakazi kutoka eneo la Mlima Kenya, na ambapo amekuwa akichanganya ama akieneza siasa za ukabila, ambapo Kimani Ngunjiri anasema kwamba Raila Amolo Odinga ndio chanzo kikuu cha Ruto kuweza kumng'atua Rigathi Gachagua mamlakani. Sijui maoni yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba ni ukweli kwamba ni Raila ndiye ameweza kuchangia pakubwa Gachagua kuweza kung'olewa mamlakani, ambapo baada tu ya Raila Amolo Odinga na chama chake cha ODM kuweza kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, mambo yalibadilika mara moja? Hebu tuweze kusikiza tu kwa kifupi tu Mheshimiwa Kimani Ngunjiri akiweka wazi mambo haya. Na je, unakubaliana naye ama unaona kwamba labda anasema uongo?
Machokore. Baba yako alikuwa na Kenyatta wakakosana. Raila Odinga akakuja kwa KANU. Tukampa kiti Secretary General karibu amalize KANU. Akakuja kwa Kibaki akasema Kibaki tosha. Muda mdogo akapigana. Ana kabla hata kufika kwa Kibaki wakapigana na Matiba. Hao wote ni Wakikuyu wanapigana nao. Akakuja kwa Kibaki akapigana na Kibaki. Karibu kuangusha Kibaki serikali yake. Akakuja kwa Uhuru karibu apoteze Uhuru. Sasa tulikuwa very silent tukifanya kazi yetu mzuri na president wetu ule tulichagua. Umekuja umepasua, umeingia ndani. Ukifanya mambo ya kuzungumza mambo ya ukwaji, ukaenda agencies wako wa kupindua serikali. Ukapata mwanya ya kuingia. Saa hii umefungua Kenya Kwanza. Na wewe ni mkabila yule number 1. Wakati ulikuwa minister sita na mlikuwa na Kenya Kwanza, iko na vyama hizi mingi hata Kalonzo na watu wengine. You took it and took to Nyanza on the tribal line. Tuliona mambo ya airport. Wewe una support hiyo mwindi. Na tunajua mzuri kweli 2017 he financed you kwa uchaguzi. Sasa Adani umemfuata achukue mambo yote ya stima, achukue mambo ya insurance, ile imeletea watu shida saa hizi. Watu wanakufa kwa sababu ya dialysis nini. Umeleta program ya Asha, and I know you all of you mko na shares huko ndani. Unasema hata mambo ya airport inatosha. Na Adani hajafanya makosa yote, ni wewe. Kwa sababu unajua ile pesa mnapenda sana ni ya mlango ya nyuma. I beg you, Raila Odinga, wewe mzee, why can't you leave Kenya in peace? Wacha Kenya ikae kwa amani. Don't koroga Kenya anymore. You have done it 5 times or 6. Give Kenya peace. Na sijui ni kitu gani unakujaga naye. Ruto, our president ambaye amekuwa mzuri na focus na watu yake na nini, umeingia umechanganya kila kitu. Sasa hivi ndio unatawala. Hata isipokuwa president anasikia amekataa na Kindiki, wao walikuwa wametafuta candidate wako. Viti ya PS nasikia umepanga ukuwe 15. Mtu alikuwa nje, Your Excellency, huyu ndio ulituonesha tupigane na yeye kwa sababu anapigana na wewe kukosa kukua president. Sasa mko pamoja. I beg God to help you guys to see the light.